Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Ebana, mkali wa muziki kutokea nchini Nigeria David Adeleke ambaye wengi wanamfahamu kama Davido, usiku wa Disemba 29 mwaka huu 2018 amewashangaza wengi kwa kuamua kuandika yaliyomo moyoni mwake, na inawezekana wengi tulikuwa hatujui kuhusiana na show yake iliyokuwa ameipa jina la Davido Live in Concert, na kuamua kuandika ujumbe mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia ukurasa wa Instagram, Davido alipost picha na kuandika caption ndefu ikisomeka hivi: tulikuwa na siku 12 tu za kuuza ticket na kufanya show hii kwa pamoja. Walijaribu kunizuia katika mitaa yote, kushoto, kulia na katikati. Watu walitaka kumuona David anashindwa. Wakati nilipoingia katika muziki miaka 8 iliyopita nikiwa na miaka 17, nilichokuwa nataka ni kuona video yangu ikichezwa kwenye vituo vya TV hata mara moja tu. Toka mara ya kwanza video yangu ya kwanza Black When iliyochezwa kwenye TV, kamwe sijawahi kufeli. Msininukuu vibaya, mara nyingi nimekuwa nikikutana na changamoto za kushindwa, lakini Mungu amekuwa akitafuta njia za kuniokoa. Kitu gani hawakusema kuhusu David? Siku 6 kabla show wametufanya tubadili venue kutoka Ocean View Ground hadi Eko Atlantic baada ya kufanywa matangazo ya vipeperushi, Billboard TV na matangazo ya redio. Siku 4 kabla ya hii show nilishtakiwa na mtu siwezi kusema ni nani, ili kujaribu kuzuia hii show kwa sababu tu sikutaka kufanya nao kazi tena. Nilitaka kujaribu na kuandaa show yangu mwenyewe. Baada ya kutumia mamilioni, waliipa jina na kuita The City of Davido, yani mji wa Davido. Kwa sababu ya hilo sikuweza kufanya show yoyote kwa jina langu Disemba 27. Kiasi gani kitagharimu kubadili jina na kila kitu? Ninayo hiyo pesa. Ndio tuliendelea kubadili jina kutoka City of Davido hadi Davido Live in Concert. Tukaanda maelfu ya tiketi mpya, mamia ya matangazo ya billboard na mabango, LED boards na kila kitu. Bado walienda mahakamani siku 2 kabla ya show na siku ya show kujaribu kuzuia show isifanyike, lakini Mungu wangu ni mkubwa kuliko wao. Tulivishinda hivyo vizuizi. Furaha yangu siku zote sio tu kuona nashinda peke yangu, bali kuona pia na watu wengine wanashinda, kuwafanya watu wapige hatua na waendelee kutabasamu katika sura zao. Hiyo ndio furaha yangu. Kila ninaposhinda wanajifanya waoni kama vipofu. Tunakuwa kwa kuinua wengine, kitu ambacho siku zote nimekuwa nikifanya. Asante kwa wasanii wote na watumbuizaji waliokuja kwa ajili yangu na kila mmoja aliyenisaidia kuhakikisha hii show inafanyika. Asante kwa mwanasheria wangu, meneja wangu na baba yangu ambaye amekuwa akinisupport siku zote na Mungu, siku zote na Mungu kwa kuuza tiketi zote. Na washukuru na wale wenye chuki binafsi. Na huu ndo ujumbe ambao Davido ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa pia ameongelea kuhusiana na haters ambao walikuwa wanajaribu asifanye show hiyo ambayo walikuwa wanatakiwa kuifanya. Kwa stories na updates kama hizi, endelea tu kutufuatilia kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.